Rasmi shule bora nchini kinyume na mtindo wake. Alama za wastani za shule tajika hapa nchini zikilinganishwa zinaonyesha wazi kwamba Moi High School Kabarak ndiyo iliongoza huku watahiniwa 62 wakipata alama za A. Kulingana na matokeo ya hapo jana, shule hiyo ilikuwa na alama ya wastani 10.43, watahiniwa wake wote wakijinyakulia nafasi za kujiunga na vyuo vikuu hapa nchini na hata kimataifa. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Jumatatu asubuhi, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alitangaza matokeo ya mtihani wa KCSE akiwa kaunti ya Uasin Gishu. Ingawa waziri hakutangaza rasmi mtahiniwa na shule bora katika mtihani huo kama ilivyokuwa mtindo awali, kituo hiki kimebaini kuwa shule ya upili ya Moi High Kabarak ndiyo iliongoza kwa matokeo hayo kitaifa.
I believe that we are the top. We have tried to get information here and there. And looking at what we have seen from all the other schools that are at our league, we are the best actually.
Shule ya Moi High Kabarak ilizoa alama ya wastani ya 10.43 kutokana na watahiniwa wake 401. Matokeo haya yakiidumisha shule hii katika mwelekeo wa juu kila mwaka.
We had a mean of 10.43, which is a B plus, and performance index improvement of 0.30 compared to the 2022 class, with A plane being 62. We scored 155 A minuses and then 102 B plus. And I can say that our least students who are four got, four of them got C plus.
Alama hii ya wastani inaiweka shule hii mbele ya zingine tajika kama vile Mudasa Academy ya Vihiga iliyopata alama ya wastani ya 10.4, ikifuatiwa na shule ya wavulana ya Kapsabet na alama 10.2, Kenya High na alama 9.9, Maranda High na alama 9.5 miongoni mwa zingine.
For the last 4 years, we have been improving steadily, because in 2020, we had a mean of 9.60, which is a B plus. And then 2021, we moved upwards to 9.75. And in 2022, we also moved upwards to 10.13, which is also a B plus.
Watahiniwa sita bora kati ya wale 62 waliozoa alama ya wastani ya A katika shule hii ni pamoja na Mwangi Ann Wanjiru, Cheruiyot Bernard, Mshindi Henry, Ryan Mumanyi, Shiko Kariuki na Murigi Wanjiru, wote wakipata alama 84 kila mmoja.
Mimi ni mwalimu wa physics na idara ya sayansi. A total of 136 students attained a grade of A, and we had another number 120 attaining a grade of A minus. I can attribute these results, one, to leadership.
Mwalimu wa agriculture, and we thank God for the excellent result in the subject. Actually, at the beginning of the year, we set a target of 12.00, and I am happy that we attained that target.
Wanafunzi bora katika shule hii wakielezea kuwa uwepo wa ratiba inayowafaa wanafunzi walio na uwezo tofauti pia ilichangia katika mafanikio yao.
In Kabarak, they allow for either morning or late at night studies. I'm a morning person, so I used to wake up in the morning and then I come to class. And then also during the day, the teachers had very good revision programs which helped us to pass.
I was also a morning person, so I would get up really early. The school allowed for us to be in class as early as 3 a.m., so I would take advantage of that. I would come, do my studies. We had remedials in the morning. The teachers were always present and made sure that all of us were on course.
Bodi ya wasimamizi wa shule hii wakiahidi kuzidi kuishikilia na kuhakikisha wanafunzi wanaendelea kupata mandhari bora zaidi ya masomo.
That the board of directors is determined to provide all the resources that are required to deliver quality academic services in Moi High School, Kabarak. In terms of infrastructure, we have sufficient infrastructure, and it is the role of the board under the chairmanship of Senator Gideon Moi to ensure that all the required infrastructure is in place. And we have sufficient labs, we have sufficient human resource in terms of qualified, competent teaching staff.